Shalom shalom, watu wa Mungu, nataka nikufundishe sala aina mbili ambazo unatakiwa ziwe au kanuni za sala aina mbili ambazo zitakusaidia upokee pesa za miujiza kirahisi. Sala aina ya kwanza lazima iwe ni sala ambayo inaamini kwamba Mungu yeye ndo Mungu wa miujiza. Kwa hiyo umshukuru kwa sababu yeye ndo amebeba miujiza. Ndio maana Yesu Kristo kipindi kile anakuja kupata muujiza wa kuzidiwa na samaki na mikate, kwanza alimshukuru Mungu akasema, wewe Bwana utupae riziki zetu za kila siku, wewe Bwana utupae chakula chetu, tunakushukuru. Kwa na wewe ili uanze kupokea pesa za miujiza au kupokea majibu ya maombi yako yoyote hapa duniani, kwanza anza kwa kumshukuru yeye, lakini pili, amini nguvu zake, kwa sababu tunaamini wewe ni Mungu ambaye hujawahi kutuacha na unataka tustawi na kuwa watu waliofanikiwa. Tunaamini tumepokea. Kwa hiyo kwanza unamshukuru, lakini mbili, unaamini nguvu zake, na hapo ndipo unapokea. Nakupa uhakika wa mtu wa Mungu kwamba inawezekana ni kwa muda mrefu upokei kwa Mungu, kwa sababu maombi yako yote yanatanguliza kukemea, maombi yako yote yanatanguliza kuvunja, maombi yako yote yanatanguliza kuingia kwenye nguvu za giza na kusambaratisha. Hapana, ukiingia hivyo utapigwa. Ukiingia hivyo utaumia. Mtangulize Mungu, mwite Mungu kwenye uwepo wa maisha yako, mwamini Mungu, yeye ndiye Alfa na Omega. Yeye ndo anayejua unahitaji nini, wakati gani, muda gani. Unapomshukuru Mungu unamtukuza. Unapomtukuza Mungu unampa nafasi ya kukufanyia mambo makubwa ambayo ulikuwa utegemei. Maisha yako hujaja hapa kupambana, umekuja hapa kumtukuza na kumwadhimisha Mungu ili yeye afanye njia pasipokuwa na njia kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.